Kuna vitu vingine, kuna sehemu zingine tunaendaga hujui, wewe unaenda unajua kama huyu ni rafiki au huyu ni ndugu, kumbe ni sehemu za hatari. Msaada pekee tunaoupata ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu. Hakuna tofauti hapo. Roho Mtakatifu ndio msaada pekee anayetusaidia kujua hata tusivyovijua, anayetusaidia kuona hata tusivyoweza kuviona. Roho Mtakatifu. Siku moja nilikuwa nimerudi nyumbani, ni miaka mingi kidogo imepita. Nilikuwa nimerudi nyumbani kwenda kutembelea, kwenda kusalimia, ilikuwa mwezi wa 12. Na nilipofika nyumbani, siku hiyo niliyofika, alikuja ndugu yetu, ndugu yake na baba. Alikuja ndugu yake na baba. Na alipokuja yule ndugu yake na baba, alikuja na kuku. Alikuja na kuku, jogoo. Kwa alipofika akamwambia mama, leo nina hamu ya kunywa supu ya kuku bwana, mchinjeni huyu kuku. Kuku kwa akachinjwa. Chakula kilivyoiva, mimi nikapoteza hamu ya chakula kabisa. Na kilipikwa chakula pendwa ambacho nakipenda. Mimi napenda sana chapati. Especially chapati ambazo alikuwa anapika mamangu. Lakini nilipoteza appetite ya kula kabisa. Sasa nikawa nakula kwa kulazimishwa. Yaani, kula bwana, inakuwaje uache kula? Yaani umekuja alafu hutaki kula, kwa nini unataka kula na njaa? Kula. Kwa nikasema ngoja tu nile hichi kidogo. Lakini kwa kujilazimisha sana, lakini roho haitaki kabisa kula. Lakini nikajilazimisha nikala. Nikawa nimekula kipande cha kuku na chapati. Lakini nimeshakula, moyoni sina amani. Ushawahi kuona, ushawahi kufanya kitu ambacho umejilazimisha afu ukakosa amani kabisa? Yaani huna ile amani wala raha. Kwa hiyo nikawa sina amani kabisa. Na wakati tunaomba ili twende tukalale, nilikuwa najisikia kuendelea kuomba. Yaani sitaki kukatisha kuomba. Lakini baadaye nikasema, ngoja nikienda ndani nitaendelea, kwa maana watu wanataka kupumzika. Kwa nilivyoingia ndani nikaomba, nilipomaliza kuomba nikakemea, nikapata kaamani kidogo nikalala. Kwa hiyo nimelala siku hiyo, tumekaa nilikaa karibia wiki. Nikaaga nikarudi Dar es Salaam. Lakini wakati nimefika Dar es Salaam tu, nikawa nasikia kuna kitu kinanikaba hapa. Sasa nishasahau habari ya chakula kile na ile siku, sababu ishapita wiki nzima na nimekula na vyakula vingine. Lakini nasikia kuna kitu kimenikaba hapa. Kila nikifanya, alafu usiku ndo nakosa pumzi kabisa. Yaani kuna muda nakosa pumzi. Nikaingia kwenye maombi ya kufunga. Nikawa nimefunga na kuomba. Nilifunga siku tatu. Nilifunga Jumatano, Ijumaa ilikuwa ni ibada ya maombi. Nilikuwa nasali kanisa moja la TAG Ubungo. Nikaenda kwenye ibada ya maombi. Nikarudi nyumbani, lakini bado sina raha. Wananishauri nenda hospitali. Nasema, mbona kama sio kitu cha hospitali hichi. Asubuhi, ilikuwa kipindi hicho nacheza karate. Asubuhi nikaamka nikaenda mazoezi, lakini nikikimbia nakosa pumzi kabisa. Basi tu nikatembea. Kwa fanyaga mazoezi uwanja mmoja unaitwa Urafiki. Nikatembea paka Urafiki. Nimefika tu uwanjani hivi, nilikula paja la kuku bila mfupa. Automatic hatuwezi kula mfupa, si ndio? Tunakula ile nyama. Lakini nilitapika paja la kuku kama lilivyo. Yaani, si unajua kipande cha paja la kuku? Nilikitapika na mfupa wake. Yaani kama kilivyo na mfupa wake vile vile. Tena kwa msaada wa kuvuta. Huyu nikakaa nikafikiria, huyu paja imeingiaje huku? Ndio nikakumbuka ile amani ambayo niliikosa. Kwa maana nyingine kwamba Roho Mtakatifu alishaona hatari ambayo iko mbele. Kwa sababu yeye anaona before sisi hatujaona, anajua kabla sisi hatujajua.